Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mambo vipi ndugu yangu, asante kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Barikiwa sana popote ulipo. Nafurahi kukuambia karibu sana tarehe ya leo 26 March 2019 kusikia kile kilichochapishwa na magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti la Jiji leo hii. Mimi naitwa Gilbert Boniface. La Jiji linaandika mahakama ya mgomea mdhamini wa Lissu kujitoa. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biashara ya binadamu yatikisa nchini, mikoa 10 vinara kwa biashara hiyo yatajwa. Wizara ya mambo ya nje yatangaza nafasi za ajira. Kamati ya bunge yaikataa ripoti ya baraza la uchukuzi. JPM hawapa zawadi ya viwanja Dodoma wachezaji Taifa Stars. Gazeti Fahari Yetu linaandika JPM afanya mapinduzi, mdhamini wa Tundu Lissu ataka kujitoa, asema hajui mtuhumiwa wake aliko wala hapati ushirikiano wowote. Haya, magazeti ya Tanzanite Fahari Yetu yatoa milioni 4 Stars. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika magazeti ya Tanzanite Fahari Yetu yatoa milioni 4 Stars. Ya Yanga Tabora wahamasisha kuchangia timu. Gazeti Jamvi la Habari leo hii linaandika chama cha ACT Wazalendo kufutwa, JPM atoa viwanja kwa Taifa Stars. Meya Jacob atoa vyarahani 10 kwa vikundi vya kina mama Ubungo. Mdhamini wa Lissu ataka kujitoa, hakimu amgomea. Ukurasa wa mwisho linaandika Gareth Bale akaribishwa Tottenham, maandalizi ya kuiangamiza TP Mazembe yaanza rasmi. Rais Magufuli awazawadia Taifa Stars viwanja Dodoma. Serengeti Boys yapewa bilioni 1. Bondia Mwakinyo naye aula awataka mashabiki wa Yanga kuwasapoti Simba pindi wanapocheza ligi za nje. Gazeti Majira linachapisha taarifa isemayo Stars yampa uhondo Magufuli afunguka, awazawadia wachezaji viwanja Dodoma, atoa bilioni 1 za maandalizi ya Serengeti Boys AFCON, asema vita imeanza, asimulia magumu kipigo cha Lesotho. DC akera wakerwa wanasiasa kuingiza siasa kwenye miradi, apeleka kesi ya Kisena upelelezi kesi ya Kisena bado. CCM yatikisa ngome ya mchungaji Msigwa. Wadhamini wa Lissu waanza kukata tamaa, kesi watuhumiwa mauaji ya watoto yaahirishwa. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Stars ya mpa uhondo, Simba waanza kazi kuiua Mazembe. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu leo Jumanne linachapisha taarifa kubwa kabisa, shangwe Taifa Stars ya mkuna JPM, tahadhari ukame joto kali yatolewa, mamlaka ya hewa ya washauri kupanda mazao ya muda mfupi, yasema mvua zitakuwa na muda za muda mfupi. Ukurasa wa mwisho linaandika shangwe Stars ya mkuna JPM, vurugu za mashabiki Stars Uganda zaua mtoto. Gazeti Mwananchi ndugu zangu linachapisha sisi ni taifa moja, ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Uganda waonyesha umoja wa Watanzania. Vibaka waingia wodi wakwapua mali za wagonjwa, aliyembaka mama yake mzazi afungwa jela miaka 30. Kesi mauaji Scholastica kusikilizwa mfululizo. Msajili atishia kuifuta ACT Wazalendo. Alafu hiki ndicho kilichoiua Uganda. Ukurasa wa mwisho gazeti hili lina hizo taarifa. Tenga Ngulungu wafunga rekodi ya kuvunjwa AFCON. Habari Leo linaandika Mkenya atangazwa mwalimu bora duniani. TAKUKURU ya buruza kortini vigogo CCM kwa rushwa. JPM awazawadia Mashujaa Stars, asisitiza uzalendo, awapa bilioni 1 Serengeti Boys maandalizi AFCON vijana. AFCON ya Afrika Mashariki, chumvi ya Lindi ya teka soko Afrika Mashariki. Ukurasa wa mwisho unaandika Dr. Shein aipongeza Stars, Mwakyembe aomba radhi mashabiki, Magufuli agawa viwanja Stars, AFCON ya Afrika Mashariki. Uhuru linaandika toba.
Baba aliyempachika mimba binti wa darasa la 4 atupwa jela miaka 60. Baba mmoja aliyekula akashiba amejikuta akituhumiwa kwenda jela miaka 60 baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka na kumjaza mimba binti mdogo kabisa wa darasa dash dash dash. Habari kwa kina gazeti hili linaandika undani wa viwanja vya JPM kwa kina Samatta, barabara safi, umeme, maji Bwerere ni vile vilivyoko Dodoma, wakiwasubiri Taifa Stars kwa kufuzu fainali AFCON. Mwakinyo kumchapa mtu kwa KO. Mdhamini wa Tundu Lissu akataa kujitoa, mdhamini wa Tundu Lissu ataka kujitoa. Mbinu mpya TAMISEMI, ukaguzi wa hospitali, rungu laja kwa wenye hoteli wababaishaji. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika zawadi ya wakosha Taifa Stars Mwakinyo. Msuva asema JPM ameona mbali, kama angepewa pesa zingeisha. Amunike afunguka safari ya Misri, Ronaldo mwendo kasi. Gazeti Nipashe linaandika vigogo CCM kortini kwa tuhuma rushwa milioni 5, maswali magumu JPM mapato taifa, ashangaa ubovu miundombinu, hoji ziliko fedha za waliokosa mechi walizocheza AFCON 1980 wakumbukwa. Yaliyomo serikali ya shangaa ajira wageni hoteli za kitalii, harufu ya ufisadi ya shtua wabunge. Madalali wa yanawa mahekalu ya Lugumi. Madalali wa yanawa mahekalu ya Lugumi. Mdhamini Lissu atamani kujitoa. Magufuli vita AFCON imeanza. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Nipashe linaandika Hazard kunoga akipiga ya 100 Ubelgiji. Magufuli vita AFCON imeanza, anogesha Taifa Stars bondia Mwakinyo kwa viwanja, amwaga bilioni 1 huku akitaka dash dash dash. Gazeti Tanzanite linaandika JPM atangaza neema Stars, afanya mapinduzi makubwa sekta ya michezo, atoa viwanja kwa wachezaji na bondia Mwakinyo amwaga shilingi bilioni 1 kwa Serengeti Boys. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika magazeti ya Tanzanite fahari yetu yatoa milioni 4 Stars, Simba yaanza kuiwinda mbao. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika maskini Lissu mdhamini wake atishia kujitoa mahakama ya Goma. Maskini Lissu mdhamini wake atishia kujitoa mahakama ya Goma. JPM atoa ya moyoni ushindi Taifa Stars. UKAWA Mpya Tishio CCM, mkakati wa kuungana wasukwa, Kafu wajiondoa mapema. Ushindi wa Stars waingia dosari, mtoto afa kwa kukanyagwa, 13 wajeruhiwa. Haya, ACT ya Maalim Seif Zitto kufutwa, msajili akimlima barua kali atangaza kusitisha ruzuku kuanzia leo. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika JPM atoa ya moyoni ushindi Taifa Stars. Bwana, itapendeza kama tukahitimisha magazeti haya na yale magazeti ya kimichezo na burudani ndugu zangu. Tutaanza kulikamata Bingwa linaandika Mo Dewji aita kikao kizito, wasuka mkakati kikabambe wa kuishangaza TP Mazembe. Athems ajivunia majembe yake kuipeleka Stars AFCON. JPM hawazawaidia viwanja Stars, hapa bilioni 1 Serengeti Boys. Tino Tenga Mwakinyo nao waula. Yanga yajipanga upya, Alliance kazi wanayo Azam Cup mapinduzi wapinzani wao ligi kuu bara. Alafu Koeman abeba lawama Uholanzi. Uchuro Mourinho azitabiria mabaya timu za England. Hazard afikisha mabao 100 Ubelgiji. Kocha mzungu hatakiwi Nigeria. Haya, gazeti Mwanaspoti linaandika Taifa Stars inatetema, nyundo 15 kali za JPM kwa Stars. Simba ya hepa kihuzi cha TP Mazembe. Makambo Ngasa wawekwa kitanzini. Haya, gazeti hili ukurasa mwisho linaandika si shwari, Naby Keita akalia kutikavu kupigwa bei pale Anfield. Haya, Tunafika tamati ya sehemu ya magazetini haya ndugu yangu leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne, mwezi ni wa 3 mwaka 2019 ndio. Mimi nakushukuru sana leo. Mungu akubariki sana muungwana. Asante kwa kusubscribe, na wewe ambaye bado hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment, kwa sababu kila siku asubuhi tunaweka magazeti, lakini kisha tunaweka pia taarifa mbalimbali ambazo tunazipata kila siku. Kwa hivyo karibu uwe mwanafamilia, usisahau pia kubofya ile kengele ya notification. Barikiwa popote ulipo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.